Nilikuwa nakumbuka sana ni kwamba nimekaa mahabusu kwa kile ambacho naona mimi sikufanya kosa, kwa sababu sababu iliyopelekea sisi kukaa mahabusu ni kazi tuliyoifanya ya kutoa elimu kwa wananchi, kuwaandaa namna gani wakatoe maoni yao wakati tume ya Jaji Warioba itakapoanza kazi. Sasa tulifanya mihadhara ya wazi, nimesema zaidi ya 100, na kwa kushirikiana na vyombo vyote vinavyohusika vya ulinzi na usalama, tulikuwa tunatoa taarifa polisi, na kila tukifanya muhadhara anakuja mpiga picha wao polisi, anachukua kile tulichoongea. Na sisi tulikuwa tuna kamera yetu, tukiban DVD tunawapelekea. Kwa hiyo kama ilikuwa ni kosa litokane na kile tulichofanya, lakini hatukushtakiwa kwa kile tulichofanya kwa sababu hatujafanya kosa.
Ni muumini wa mabadiliko ya katiba, utaendelea na kuhamasisha na pia kutoa elimu juu ya mabadiliko ya katiba.
Ndio.
Bado nia ya mabadiliko ya katiba unasimamia msimamo huo?
Mimi ni raia wa kawaida, si memba wa chama chochote katika vyama vya siasa. Unanifahamu vizuri eh? Ni raia wa kawaida, sio memba wa chama chochote, na kwa ujumla si mwanasiasa. Lakini ile fursa ilipotokea, na kwa kuzingatia mimi nimesoma kwenye katiba, kila mtu anayo haki ya kutoa maoni yake. Ilipotokezea ile fursa, ndo tukaitumia ile fursa. Mara nyingi kwa muda mrefu viongozi wetu wananung'unikia kero za muungano. Sasa ilipotokea ile fursa, panatakiwa katiba, kwa sababu katiba hili hapa iko outdated, haifai tena, inahitaji mpya zaidi inayoenda na wakati. Basi tutumie hii fursa tupate katiba bora kama alivyosema Mheshimiwa Rais, katiba bora. Sasa nilishiriki kwa sababu fursa ya kufanya hivyo ipo. Kabla ya kutoka hii fursa sijabuni hicho kitu kwamba nataka hivi na hivi, sina mamlaka hayo. Kwa hiyo ikiwa nchi imetaka maoni ya watu na mimi nikikubalika kuwa ni mtu miongoni mwa watu wa Tanzania, basi naweza nikaitumia fursa wakati wowote.
Sawa, umeshtakiwa na umekaa mahabusu kwa takribani miaka 8 na kitu. Yapi ambayo ulikuwa ukiyakumbuka sana ulioyaacha nyumbani kwa miaka 8? Yapi ambayo ulikuwa unakumbuka ukiwapo gerezani?
Nilikuwa nasikitikia sana watu wanaonitegemea, kwa sababu mimi nilikuwa ni mume, nina wake na nimezaa nao watoto, kwa hiyo nina watoto pia. Wake zangu wote ni mama wa nyumbani tu, hawana amali yoyote ya kuwapatia kipato, si waajiriwa, hawana biashara. Alafu kulikuwa kuna ndugu au dada zangu ambao pia na wao walikuwa wananitegemea, wengineo ni wajane. Mimi nilikuwa ni msaada mkubwa kwao. Sasa kwa kuto kuwepo kwangu katika maisha haya ya kawaida, nilikuwa naangalia huku nyuma, sijui kuna distraction ya kiasi gani, hawa wanaishije bila kuwepo kwangu. Kwa hiyo pamoja na mimi kuwepo katika mazingira ya kuwekwa kizuizini, lakini nilikuwa nawafikiria na wao pia.
Sasa ni mambo gani ulikuwa ukiyafanya na kuingia gerezani na kumbuka nafahamu utakuwa kuna uhuru ulikuwa unaokosa. Yapi ulikuwa unatamani kuyafanya ulikuwa ukiyafanya ukiwa uraiani na ulipoingia mahabusu sasa ukayakosa kuyafanya?
Wahalifu huwa wanapatiwa taaluma, wanasomeshwa, na wengi wao wakitoka kwenye adhabu zao wanakuwa wamebadilika. Kwa hiyo gereza ni sehemu ya kuwabadilisha watu. Lakini magereza ya kwetu taswira ya nje inaonekana hivyo ni urekebishaji, lakini wanaoingia kwenye magereza ya kwetu wakitoka, kama waliingia wahalifu wadogo, wanaboresha uhalifu wao, wanakuwa ni wahalifu wakubwa zaidi, kwa sababu tunanyimwa fursa za kujisomea. Wakati mwingine hata kalamu huruhusiwi kuwa nayo mahabusu, kalamu, karatasi, yani umebanwa, umebanwa, umebanwa kwa kila kitu.
Matukio gani kipindi ambapo upo mahabusu ulikuwa unapata kusikiliza vyombo vya habari, kuyasoma magazeti? Matukio gani kama mawili matatu mliyasikia ukatahamaki kwamba da, aidha likakushangaza au likakufurahisha? Ni yapi ambayo uliyasikia matukio makubwa yaliyofanyika nchini yakakutamausha?
Tulikuwa tunayasikia mengi,
Kama yapi?
uzinduzi wa miradi tofauti.
Ziara zake za kushtukia na kutumbua watu, naona, na jinsi vyombo vya habari vilivyokuwa vina publicize shughuli zake, kwa tunasikia na tunaona kwa kupitia television ambayo ilikuwa pale. Lakini pia upande wa pili tulikuwa tunadadisi kwa kupitia watu ambao wako huku nje uraiani, maaskari wale wanakuja, hali ya maisha ikoje,
Walikuwa wanasemaje?
Posho imeongezeka, maisha yameboreka. Hata na wenyewe wanasikitika, bwana, mambo magumu, vyuma vimekaza bwana. Msione hii sifa, uchumi umekuwa, sijui tumenunua ndege na nini. Lakini uchumi wa maisha ya watu binafsi, hata watumishi wa serikali, ulikuwa uko mgumu sana.